Wapi sasa? Lakini we jua katika kuamini kwangu na ibada yangu, nataka uliye na vingi usivione, uione shati niliyo nayo, uione sauti niliyo nayo, uione sura niliyo nayo, uione hali niliyo nayo, na ujione tu katika vingi ulivyohangaika navyo ulipoteza muda. Na hiyo ndio kazi ya ibada. Nikwambia pana siku moja yenye masaa 24, pana siku moja, pana kutwa moja na kucha moja. Hey. Haya, kutwa ni mchana, kucha ni usiku. Bwana asifiwe. Zote zile nataka ujue ibada ni starting point. Unataka siku iliyotulia ambayo pesa unapata, pesa hujapata, siku itulie. Ibada ni starting point. Na ndio maana kuna haja ya kufanya ibada kila siku, kwa sababu ibada ni starting point, yani ni pa kuianzia siku. Ndio maana wanapenda mijitu mibishi. Na Biblia pia huwa inaamini hivyo. Biblia haiamini kalenda hii waliotuwekea wazungu. Biblia kalenda ilianzia penye tukio. Hiyo ndio sababu miinchi ya watu wanaojielewa, mwisho mwaka unaanza kutegemea waliwahi kutana na nini wakati huo. Kama wa Ethiopia, taifa kongwe zaidi duniani, Ethiopia iliyoko Afrika ndio taifa kongwe zaidi duniani. Mataifa mengine mengi yalifanywa upya, yaligawanywa, yalitenganishwa, yalihamishwa kutoka eneo fulani likahama, na inawezekana kabisa hata Israeli sio ile. Mataifa yote duniani yalishatenganisha, lakini Ethiopia ndiyo taifa kongwe zaidi duniani. Mungu asifiwe. Lile mwaka unaisha mwezi wa 9 kama sikosea. Wenyewe mwisho wa mwaka ni mwezi wa 9, kama sio wa 9 wa 10. Ndio mwisho wa mwaka. Wanaanza mwaka mwingine. Mungu wetu asifiwe. Mimi na wewe mwaka wetu ulikuwa unaanza, siku yetu ilikuwa inaanza saa 5 usiku tukimaliza ibada hapa. Ndio siku hii inaanza. Unajua nimesha icontrol siku yote. Siku ya leo inakuwa imechujwa, imeletwa kwenye ibada. Yameletwa maisha mle, unaona hata pasipo na pesa hii nitapita pale. Pamoja na pesa hii nitapita pale. Nimeweza kujenga nyumba hii, lakini ibada na maandiko yanasema pita pale. Neno la Mungu limesema pita pale. Nimeharibikiwa, lakini nitapita pale. Kuna vitu havijaenda sawa sawa, lakini nitapita. Kazi ya ibada namba 1, niamini mimi, ni kuiseti siku. Ni kuiseti siku. Ni kuichambua siku iliyopita na kuiseti siku. Kazi ya ibada ni kuichambua wiki iliyopita na kuiseti wiki inayokuja mbele yako. Kazi ya ibada ni kuchambua mwezi uliopita na kuuseti mwezi ujao. Mungu wetu asifiwe. Kwa sababu anodi ulipokuwa unakata ako ungewakatia watu, unawarushia peke yao. Wananchi wao wanapata tu vitu kadha wa kadha. Nje na ibada huna mahali panaweza pakaichambua siku yako sawa sawa. Nje na ibada huna mahali panaweza Uchambua mwezi wako sawa sawa. Huna mahali panaweza. Ndio maana hata mitume, manabii na wahuni wa sasa wanawapata watu kirahisi. Wanasema ibada ya kumiliki mwezi wa pili, ibada ya kumiliki mwaka 2025, kunywa, kukanyaga, kula keki ya kutawala mwaka 2000. Yani wanaipata kirahisi, lakini kimsingi mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mwanadamu anatakiwa apate mashauri. Kwanza ajulishwe mpaka umekuwa mdogo hivyo ni kwa sababu kuna uzembe pale na pale na pale. Sio kwa sababu pana wachawi wana nguvu sana. Sio kwa sababu una laana sio ya babu zako. Kama una laana inasaidia ukosee. Mwanadamu anapata matokeo sawa na anachokifanya, sio sawa na alichotamkiwa, sio sawa na alivyorogwa. Kwamba umerogwa, unarogwa kufanya, kwa sababu Mungu anamlipa mtu sawa sawa na kazi yake. Haleluya. Mwanadamu haupati mabaya kwamba sui unalogwa, sui ulilaaniwa. Unapata mabaya kwa sababu ya unachokifanya. Na kazi ya ibada ni kukuonyesha pale na pale ulikosea hivi na hivi. Mungu wetu asifiwe. Pale na pale ulikosea pale lile na lile. Unauona mwezi uliopita, unaiona wiki iliyopita, unaiona siku iliyopita, unaiona kwamba sikufanya sawa sawa hiki. Alafu inakuonyesha hebu sasa zingatia 1 2 3. Lakini pia nje na lile neno, ndani ya ibada kumo kulitaja jina la Mungu kwa masaa, kwa muda mrefu. Kwa sababu hata tumhubiri, kila anapohubiri na kutaja sana Yesu, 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 Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, wajua iko neema ambayo inawezesha wewe akili yako ianze kuona sawa sawa. Kwa sababu fahamu yuko Mungu, fahamu iko neema ifanyayo mwanadamu awaze vizuri, aone vizuri katikati ya matope, katikati ya giza, akiwa amekosa matumaini kabisa. Kazi ya ibada walao ni kutufanya tuone wanadamu kama miti. Walao tuanze kunakuwa na katumaini kwa mbali. Kunakuwa na katumaini kwa mbali. Maana nataka Ezekiel wimbo alioimba mama ule. Nataka ni wimbo, nataka na